Sifa mbona? Basi ukiona maswali yanakuzidia, fanya niite kama sister wa Kiroma, yani wale wa Roma. Ukishindwa kabisa kabisa, ukishindwa kunifafanua, ukishindwa kunielewa, huyu binti atasema hivi anamaanisha nini, basi nichukue niweke kama sister wa Kiroma. Sijajua ni kwa ubaya gani, sijajua ni kwa namna gani, lakini nimeumizwa sana na comment hii kama inavyoonekana hapo. Nimejiuliza sana, hivi waovu wao ndo wana haki tu ya kutangaza? Yani ni halali mtu kusimama kujitokeza popote na hasa kwenye mitandao ya kijamii anza kusema mimi ni malaya, mimi ni mzinzi. Anaweza asiseme hivyo, asitumie maneno kama hayo, lakini kusema mimi naweza kuzini na wanaume 10 kwa siku, sijui njia za kujizini, njia za punyeto, mimi nikifanya hivi na mwili unakuwa vile, sijui nini. Yaani ni halali mtu kuelekeza njia za kipumbavu kabisa ambazo hazina maana yoyote. Hilo ni halali, lakini haramu, binti ni haramu. Sisi mfano tulipotokea hapo, ubaya wetu ulikuwa wapi? Ubaya wetu ni kusema kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Sisi tulisema hivyo na tunasema hivi, au mimi nilisema hivyo na ninasema hivyo, kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Nasema hivyo wakati mimi nimeweza. Alafu hapo niliongea nikasema kwamba akiwepo kijana yeyote ambaye amewahi kunitongoza nikatongozeka, akanipa cha kwake nikala, labda akanionga, baadaye nikamsaliti, nisema ajitokeze. Nisema sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, au nilisema Mungu, uwezekano wa Mungu kutosheleza mwili. Nilifafanua hilo. Kwa hiyo hilo ni haramu, haitakiwi kabisa kufundisha jambo jema ambalo unaliishi. Haitakiwi binti kusimama hadharani, yani kama nilivyosema hapo kwamba Mungu ametupa neema yake, kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Na nikasema kwamba mimi naposema hivyo sisemi kwa kujifurahisha tu, nasema kama mtu ambaye Mungu amenipa neema yake, na naweza nikatumia wakati huu kuongea sasa na kuambia wengine kwamba kuishi bila mahusiano inawezekana, kuishi bila kujizini inawezekana, kuishi bila punyeto inawezekana. Sasa sijajua komenti hii, sijajua mtu huyu, sijajua amewaza nini, lakini komenti hii imefanya nijiulize mengi sana. Lakini katika yote tunategemea msaada wetu ni kwa Mungu. Mungu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kumkana, hatuwezi kumkana na kumuinamia mnyama, kumuinamia shetani, kuinamia mabaya, kukubali kwamba na sisi tuishi kwa ubaya, na sisi tujichanganye changanye, basi na sisi ni kuzinizini, kama ni mara ya kufanya sana kwa sababu ya comment za watu, kwa sababu ya maneno ya watu. Hapana, kuna faida kubwa sana ya kuelewa kitu ambacho unakuwa unakifanya. Hiyo comment niache hivyo hivyo ilivyo, lakini imenipa maswali mengi na bado naendelea kujiuliza, kwa sababu katika hiyo clip na vile tulivyoongea pale, kila mtu amecomment alivyojisikia, lakini mimi namshukuru Mungu kwa neema yake. Mtazamo wangu ni ule ule, maisha yangu ni hayo hayo, nimeamua kuishi hivi ninavyosema au hivi ninavyoishi, sina mpango wa kubadilisha maisha haya. Kwa kumaliza, niongee na vijana wale ambao wakisikia Sifa anasema yeye ni wa Yesu, yeye hahitaji kuolewa, yeye ni sadaka ya Bwana, kama ilivyoandikwa katika Mathayo 19 mstari kuanzia mstari wa 10 pale kwamba wako matoashi waliozaliwa na hali hiyo kutoka matumboni mwa mama zao, wapo matoashi waliofanywa na watu, na wapo matoashi waliojifanya wao kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na pale alijua kwamba sio wote wanaweza kulipokea, akamalizia kwa kusema kwamba awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Basi mimi nimejipima, nimejua naliweza na nimelipokea. Basi wapo vijana ambao hawaamini, wanaposikia nasema kwenye mitandao huu hawaamini, na wanakuwa kila mtu anajiwekea, anajiambia vile anavyojua kwamba huyu ni mwongo, anasema hivyo, hajakutana na mtu wa kumshawishi, hajakutana na mtu mwenye uwezo, hajakutana na mtu mwenye kile. Kila mtu anakuwa na maswali yake. Kwa hiyo wapo vijana ambao wanajiapiza kila mtu kwa mbinu zake, yaani mimi kwa nini si nitaongea hivi na hivi, si nitakuwaje, si nitakuwaje. Sasa nasikitika kuambia kwamba mtu kama wewe au mtu kama huyo hatapata nafasi kwangu. Na asante, Biblia imetuonya kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo kwa kijana yeyote ambaye wewe unaona mimi Sifa kusema mimi ni wa Bwana, labda hakuna kijana ambaye amenitongoza vizuri, au labda hakuna kijana mwenye uwezo mkubwa kiuchumi ambaye nitafuta na nini na mengi na mengi na mengi. Kwa hiyo kila kijana kujiwekea nafasi yake kwenye ufahamu wake kwamba nikiwepo, kimuona Sifa nitapita hivi, nitapita hivi. Na namba yangu mimi nawekaga wazi kwenye mitandao kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wamekwama katika maeneo ambayo mimi nilikwama. Kwa hiyo nimeweka namba yangu wazi kwa lengo la kuwasaidia watu kama hao. Sasa kuna watu unakuta anajitumia pia, anajua ni yake, akipiga simu basi ni kuongea ujinga wake. Mtu kama wewe sitakusikiliza. Na ni kwa bahati mbaya sana utamuona Sifa na kiburi, Sifa na madai, analinga, haongei na watu, hawasikilizi watu. Lakini sio siwasikilizi watu, ila nimejua kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hivi kuna faida gani? Nimeshasema mimi ni wa Bwana, sihitaji kuolewa. Sio kwa sababu hawajapatikana watu wa kutaka kunioa, wamepatikana. Na sio kwa sababu hawajapatikana watu ambao labda sijajua nitumie lugha gani, lakini nimesema mimi ni wa Bwana, sitanii, ninamaanisha. Kwa hiyo mtu anapoona kwenye mitandao ni sijui natania hivyo, lakini kijana yeyote ambaye atahisi kwamba kila tukionana au atakaponiona basi itakuwa ni wakati mzuri wa kunitongoza na kumwaga sera zake, mtu huyo hatapata nafasi kwangu. Kwa kusema hivi, wapo watu wanaona ni kama nakosea kuongea hivi mtandaoni, haitakiwi, nani sijui, kila mtu anaongea vile anaweza kuongea. Lakini mimi ni wajibu niseme kwamba kuongea hivi ni sehemu ya maisha ambayo nimeyachagua, sio kwamba sijioni, sio kwamba nabahatisha na kuongea hivi. Naongea kitu ambacho nina uhakika nacho, na kwa maisha ambayo nimeamua kuyaishi, sio ni mashaka, sio ni kushindwa, sio ni kuishia njiani. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Naona ni ajabu ya namna gani, nashangaa, nasema Mungu, mbona umenipenda sana mimi Sifa, mimi ni nani? Umeweka agano kubwa kwenye mwili wangu. Mungu nakushukuru, nipe tu neema yako, lakini Mungu nakushukuru. Naona ni ajabu, nakosa lugha ya kutumia kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kwa kuongea hivi kwenye mitandao, hapo watu ambao unaona kama najidhalilisha, basi na wewe unatosha, usiongee kama umeamua hivyo, hakuna haja ya kuongea. Wewe mbona ulivyoamua kuwa malaya unaongea? Unaweza usiongee kwa kusema mimi ni malaya, lakini unaporusha picha ya matako yako nje, kifua, maziwa yako nje, unaonyesha nini? Maana yake unajitangaza. Kwa na mimi hakuna shida nikijitangaza kwa maneno, nikijitangaza kwa kusambaza picha zangu, nikijitangaza kwa clip kama hizi na video kama hizi, kwa kuwa nikiwaambia watu kwamba jamani, Mungu amenisaidia sana, amenipa neema yake, amenipa wokovu wake ambao umetosheleza sana mwili wangu. Na zaidi ya yote naona vyema kwamba mimi mwili wangu ni sadaka ya Bwana, naona vyema sana. Naangalia mimi mbona ni mabinti wengi hapo nimeona, lakini Mungu katika mabinti wenu wanichagua mimi, nashangaa sana. Lakini pia kwa nini mnishangae mimi na wale ndugu zetu wa Roma ni msiwashangae? Basi wewe ambaye unaweza ukawa nikisema mimi ni wa Yesu, mtu akiniita mke wa Yesu kama utani, au yani sio kama utani kwamba ananitania, ninatania kusema mimi ni wa Yesu, yani akitumia kama lugha hiyo kunihamasisha katika maamuzi haya au katika maisha haya ambayo ninayaishi, basi mtu akiniita vyovyote ambavyo anaweza akaniita, wewe ukabaki na swali kwamba jamani, huyu Sifa mbona? Basi ukiona maswali yanakuzidia, fanya niite kama sister wa Kiroma, yani wale wa Roma. Ukishindwa kabisa kabisa, ukishindwa kunifafanua, ukishindwa kunielewa, wewe binti atasema hivi anamaanisha nini? Basi nichukue niweke kama sister wa Kiroma, wale wadada wa Kiroma, wale mama wa Kiroma, wale ambao maisha yao wanaweka kwa ajili, wanaweka maisha yao na miili yao wanaweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo ukiona nimekuchanganya nikisema mimi ni towashi, ukashindwa kuelewa towashi ni nani? Towashi ni mtu ambaye anaishi bila mke au bila mume. Kwa hiyo dada ni towashi sijui nini, kwani ni mgonjwa? Basi ukikosa majibu, jijibu kama wanavyoishi wale wadada wa Roman Catholic ambao siamini au utakubaliana na mimi kwamba wale watu sio wagonjwa, miili yao sio migonjwa, ingawaje yapo maneno mitaani mitaani humu ambayo unasikia huyu anasema hiki, wanasema waongo, wanasema masista, lakini kumbe mashangazi hao, sio anasema ukiwa unamdanganya Mungu, Mungu hadhihakiwi.
Na hayo maneno sawa yapo, lakini najua katika wengi ambao wanaweza kawa wanamchezea Mungu, yupo mmoja ambaye anaweza akawa amemaanisha na ambaye anaweza akawa anajua nini anakifanya. Kwa hiyo ukiona umejiuliza sana, umeshindwa kujua Sifa yeye, maisha yake, mwili wake, huo anasema jambo la mahusiano, ingebidi angeolewa, sio nini. Utakapokuwa na maswali mengi hutaweza kujibu, basi weka hilo kwamba ameamua kuishi kama wanavyoishi wale wanawake wa Roman Catholic au masista wa Kiroma ambao wanatoaga miili yao kwa ajili ya Bwana, hata kama unashindwa, hata kama unaweza ukaongea vitu ambavyo utakaoweza kuongea sawa na ambao umewahi kuwaona, lakini katika maelfu na makumi na mamia ya wanaokuwa wameshindwa, yupo mmoja, wapo wawili, wapo watatu, watano, sita, 10 ambao wanakuwa wameweza. Basi ukishindwa kunielewa niweke hapo. Na kwa kumaliza niseme kwamba namshukuru Mungu kwa neema yake na namshukuru Mungu kwa wokovu wake. Kama kusema nitasema sana. Na kwa lengo la kusema ni nini? Lengo ni kwamba wakiwepo watu ambao hawaamini kuishi bila mahusiano, wajue inawezekana. Hiyo ni moja. Lakini pia kuna faida za kutangaza sana ndoto yako, ni vizuri sana, ni muhimu. Na hata kama sasa nisifike huko mbali, pengine nisiwepo duniani, Mungu akaruhusu nisiwe hai duniani, lakini maneno yangu wala kwa ufupi sio sana, ila kwa uchache historia nimejaribu kuiandika. Kwa hiyo naongea sana hivi, najua wapo watu wanatamani kuweza, wapo watu wanasema, ah, dada usingeongea, unajua mwili una vita sana, mwili una changamoto sana, itakiwa baki kimya. Ukiweza, ukija kufika mbali kule ndio uje usemage, ukishindwa mimi niko wazi wazi kwamba mimi maisha yangu nimeweka kwa ajili ya Bwana tu. Wapo watakaoelewa na wapo ambao hawataelewa, lakini watakaoelewa Mungu awabariki sana, na ambao hawataelewa nao pia Mungu awabariki. Najua kuna wakati watakuja kuelewa. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu pia natamani hata watu wanisaidie kufikia ndoto yangu. Muda mwingine unapokuwa unasimulia sana, mimi nitaka kuwa tajiri wa kwanza duniani, mimi nitakuwa, watakuwa wanakuchallenge watu, utawezaje kuwa tajiri wa kwanza wewe? Mvivu kazi, unaamka saa 6, unaamka saa 4, utawezaje kuwa tajiri wa kwanza? Tajiri, pambana, fanya kazi, usijue kama utakuja huo uwezo utaupata kwa miujiza. Piga kazi mwanaume, piga kazi mwanamke, pambana. Ni kwa nini watu watakuwa na uwezo kumshauri, watakuwa na uhuru kumshauri? Kwa sababu yeye ameweka wazi ndoto yake. Kwa hiyo watu pia wana uwezo wa kukusaidia kuifikia ndoto yako. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Unaweza ukawa hujaelewa nimechanganya vingi vingi, lakini nimezungumzia swala la vijana kutokuamini kwamba mimi ni sadaka ya Bwana. Basi kila mmoja kujiapiza kwa namna yako, kama nikiona nina Sifa mimi nitaongea hivi, nitamtafuta mimi, nitaenda kanisani kwao, sijui nini. Kwa sababu naongea hivi sio ni haja ya kuendelea kuweka mlango wa kushinda naongea na vijana. Huyu anakuja, Mungu amenituma, nimeota ndoto, nimekuwa asante, nimekuja na huyu, sijui nini. Ni kweli najua wanaweza kaja wanaokuwa wamejizima data, najua wanaweza kaja na wengine wanaweza kaja kwa adabu sana, wakitamani kwamba huyu Sifa nadhani anaweza kafaa kuishi naye. Ni kweli siwalaumu na sikatai, sichukii, sioni kwamba ni mashetani, siwaoni hivyo ambavyo unaweza kutafsirika, lakini nataka sasa nirudie kwamba mtu atakaponiona naongea kama hivi ajue namaanisha, asijue naongea tu kujifurahisha mitandaoni, lakini akija mwanaume fulani sitani nilichokisema au ninachokisema niko makini nacho na niko serious, sitani, nimejipima, nimejipanga, nimehesabu gharama, nimejua ninaweza. Nimesema hicho. Jambo la pili nimezungumzia kwa habari ya klipu ambayo tulitoa tukiwa mtaani, mimi na mdogo wangu Ana, kwa tunaongea kwa kujinadi, yani kwa kufurahia, kwa kuona fahari kuishi katika Bwana na kusema kwamba jamani, sisi tunamshukuru Mungu kwanza tuje kuwa na mahusiano, lakini pia heshima yetu imetoka kwa Mungu. Na kwa kusema hivi, akiwepo mwanaume yeyote au kijana yeyote ambaye anaweza kusema leo kuchezea mwili wetu au miili yetu au aliwahi kutoa chochote kutuonga na nini, basi ajitokeze huyo na ajitokeze hadharani, sio tu hapo mtaani tunapohubiri tukawa tunasema tumetangaza pia na mitandaoni. Basi wapo watu ambao wamejikwaa, kwa nini mtangaze hivyo, msiongee hivyo? Kwa hiyo ni haramu binti kusimama hadharani kusema kwamba kupinga umalaya, Sema mimi nimeweza kuishi bila umalaya, sijawahi kufanya umalaya huo, lakini Mungu amenisaidia. Ingawa akili yangu ilichafuka, ufahamu ulichafuka, mawazo yangu hayakutulia, mwili haukutulia, lakini leo hii Mungu ametuliza mwili wangu. Basi ni haramu binti kutokeza hadharani akiwa anasema hivyo, ila ni halali binti kutembea, kuongea mtandaoni akiwa yuko uchi, vimaziwa viko nje, miguu viko nje. Au kama hivi sasa hivi natoa clip hii ni saa 7 usiku, saa 7 karibia saa 8. Sio ajabu ukiingia TikTok sasa unakuta mtu yuko uchi, amejifunga tu kitambaa, amejifunga tu kikanga, anatangaza maisha yake aliyochagua, anatangaza umalaya wake, anatangaza uzinzi wake. Sasa kuna shida gani mimi ningemtangaza Yesu? Ah bwana, mimi nitatumia njia yoyote kutangaza, kikubwa iwe sawa, iwe halali. Nitatumia njia yoyote kumtangaza Mungu ambaye amenisaidia, kwa sababu sio tu wewe unayenisikiliza kushangaa kwa baada ya maneno ninayosema, hata mimi najishangaa. Wewe unashindwa kuamini, akili inashindwa kuamini, ufahamu unashindwa kuamini kwamba ni mimi. Nabaki tu kusema Mungu nisaidie, nipe tu moyo wa shukrani, nipe moyo wa kushukuru, nawe hautajuta kuniokoa mimi na kuniweka miongoni mwa mabinti ambao utabeba kusudi lako na kubeba agano lako milele. Mungu akusaidie na Mungu akupe kuweza. Naamini kama kuna mtu atakuwa hajaelewa, nitaendelea kuelewesha na kuongea tena na tena na tena. Nielewe sana, nimesema hivi, au kama utakuwa hujaelewa vizuri katika eneo hili ambalo najua wengi wanaweza kuwa wamebaki na maswali hapa niliposema kwamba sihitaji sasa vijana ambao wananiona kwenye mitandao wanahisi labda naingia kwenye mitandao kutafuta wanaume wa kunioa, au labda naingia kwenye mitandao naongea tu kama kujifresh, lakini bado na uhuru. Nimesema sitakataza, siwezi kwamba mtu amekuja kijana sijui ni kuongea na nimuone shetani au nini, ila si namna ambayo naweza nikaongea naye kutokana na ufahamu wake ulivyo. Najua Mungu ameumba watu wa namna mbalimbali. Sasa namna ambavyo ninaweza nikaongea naye, nadhani mtu huyo anaweza kaniona binti mwenye kiburi, nina dharau, namna vyovyote ambavyo, kwa sababu unakuta mwingine anakuja anajisemesha kabisa, mimi nimeona clip zako mtandaoni ndio, lakini mimi siamini bwana, haiwezekani, mimi nataka si nini, si kabisa. Sasa unapokuta haujampa nafasi ya kumsikiliza, anadharau na kiburi. Basi nimeona niseme hili wazi wazi, niseme hadharani kwamba ukiwa kwa mtu mwingine mwenye moyo wa namna hiyo, unaweza ukaniona kama nina kiburi, lakini pia mtu wa Mungu ambaye anaweza labda tuseme ni ni binti, ni kijana anatafuta mtu binti wa kumuoa, hajawahi kusikiza clip zangu, lakini akaniona labda akaona hajawahi kusikiza clip zangu za kusema sihitaji kuolewa, mimi ni sadaka ya Bwana, akasema mimi nataka nimuoe binti huyu, na ninachokijua najua Mungu, kumcha Mungu ni maarifa, kumcha Mungu ni akili. Alafu muda mwingine unasema hata kama ni binti angetaka kuolewa, unajua ni dharau sana. Binti wengine ni fahari, lakini mimi sasa naonaga ni dharau, na namshukuru Mungu kwa hatua ambayo amenipa sasa. Wengine kutembea dhani huyu ana shida na huyu, Mungu wangu we. Mungu anipe neema jamani, nashindwa nitumie lugha gani nieleweke, lakini Mungu akusaidie wewe ambaye umenisikiza mpaka mwisho. Nami kuna kitu utakuwa umechukua, hata kama utakuwa hujaelewa, basi siku nyingine najua utanielewa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja akulipe sawa sawa na matendo yako. Ana heri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayepigwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.